Na ningependa kusoma neno la utangulizi katika Psalm chapter 84, Zaburi 84 verse 11. Nikiendelea kukukumbusha prepare your heart, kwa sababu ni neno ambalo Bwana ametuandalia. The Bible says, "For the Lord is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing he will withhold from them that walk uprightly." Wale ambao wanasoma version, I think NIV, NIV ziko mbili, kuna NIV ile ya kitambo na kuna NIV hii ambaye ni the latest version. Hiyo ya pale mbeleni inataja favor. Sema ya kwamba for the Lord gives sun and shine. The Lord will give favor and glory, and there is nothing good God will withhold from those that walk uprightly. So Mungu anapatiana kibali chake, na siku ya leo nataka nikuelezee kuhusu favor. Na favor inafanya nini kwa maisha ya mtu, na ni vipi unaweza kupata favor, kwa sababu favor, tukianza kudefine jina hili favor, kuna definitions nyingi sana sana sana, na nisisahau kukaribisha wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao Facebook na wale watakuwa kufuata katika YouTube. Najua tunafikia watu wengi, na tunapozungumzia kuhusu favor, hii ni evidence, ni mambo ambayo yanafanyika kwa maisha ya mtu, yale ambayo yako na ishara, evidence ya kwamba Mungu amekuapprove, Mungu amekuidhinisha, Mungu amekupatia kile kibali. Kwa Kiswahili favor ni kibali, kuetekereka. Hiyo ndio ninazungumza kuhusu siku ya leo. Na kuna watu ambao wana struggle sana katika maisha kufanya mambo tofauti tofauti, na kile ambacho hawajui ni kwamba hawafai kuwa na ile struggle iwapo wanaweza kupata ile favor yake Mwenyezi Mungu, mambo yale ambayo wanafanya kwa ugumu watayafanya kwa wepesi sana. Kwa hivyo favor ni approval, ni evidence ya God's approval on a person. Kibali ni ishara, ni thibitisho ya kwamba Mungu amekuidhinisha, Mungu amekuruhusu. Na kuna mambo ambayo tutaangalia katika maandiko, ni kueleza wakati ambapo mtu amepata kibali chake Mwenyezi Mungu, ni mambo gani yanaweza kufanyika katika maisha yako. Alafu nikueleze favor tunaipata namna gani. Kuna mambo ambayo Mungu anatupatia tu bila hata bidii yetu, but when it comes to favor, for instance, the Bible says that the grace of God, ama neema yake Mwenyezi Mungu imepeanwa kwa watu wote na inatuwezesha kusema hapana kwa mambo ambayo sio ya kiungu. Lakini kuna mambo ambayo tukiyahitaji katika ufalme wa Mungu, kuna principles, kuna rules, kuna regulations ambazo Mungu anafanya, anasema ufanye hivi ndio uweze kuaccess kile ambacho tunaongelea. Kwa mfano kama favor haikuji kwa kila mtu. Kuna mambo ambayo Mungu anatazama katika maisha ya mtu ndio akupatie kibali, na kuna watu ambao hawana kibali. Sio kila mtu ako na kibali, na ninaamini kwamba hata vile Mungu amenipatia neno hili, kuna watu ambao labda angependa wachukue hatua kadhaa ili awapatie kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya kibali ni kukatalika, being disfavored. Unapata ya kwamba yani unakataliwa karibu kila mahali, mpaka nyumbani. Unajua kuna mambo Biblia inasema kuhusu yule ambaye ya kwamba tajiri na marafiki wengi, bali mwenye hana mali anakataliwa mpaka na watu wa nyumbani kwake. So unaweza pata ya kwamba kuna watu wako na kibali, lakini wewe unaona unakatalika kila mahali, unakatalika kwa watu, unakatalika hadi karibu kanisani ukatalike. Nakumbuka mchungaji mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, lakini sasa hivi Mungu alimsaidia. Alikuwa anatoa ushuhuda jinsi alienda kwa kanisa fulani kuomba ushirika, na akipita tu hivi vile unaweza kuja kwa kanisa, pata kanisa limejaa, naona kuna mahali kiti pale iko empty. Akienda kupita katikati ya watu ndio aende kukaa kwa ile kiti, akakanyaga mzee mmoja hapo kwa makosa. Anasema alichapwa mangumi, na ni mgeni, alikuwa anakuja kutafuta mahali, akapigwa mangumi na kwa kanisa.
Na alipotoka akaenda hapo nje akakuta soja, akaanza kuongea na soja. Soja anamuuliza, "Kwa nini umeingia kanisa sasa na umetoka?" Akamwambia kwamba nilikuwa nakuja kuomba ushirika hapa, sijui, lakini nimeona kuna jambo limehitajika nitoke. Sasa soja naye akaanza kumuitania ati anakaa mwizi, anakaa suspect, anakaa mwizi, naye hakuwa mwizi. So hiyo ni kukatalika. Bwana asifiwe. Wakati ambapo umekatalika, mambo mabaya unaweza ona ya kwamba umeenda mahali nyinyi wote wengine watu wanaruhusiwa kuingia, wewe peke yako unaambiwa baki. Na kuna watu ambao wamekuwa wakisuffer mambo kama hayo, lakini kuna mambo Mungu angependa. In fact wengine unaweza enda interview, unapata kwamba kuna watu ambao they don't even qualify for that interview, lakini wao wameingia, wewe mwenyewe uko na kila qualifications, unapata kwamba umeachwa nje kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko juu ya maisha yako ambacho kinaitwa favor. So ni mambo gani ambayo favor inafanya katika maisha ya mwanadamu? Jambo la kwanza, ukiwa na favor, favor inakupatia supernatural promotions and elevations. Supernatural promotion. Nitakuelekeza katika maandiko kwa sababu hii si mambo ya kuyataja tu for the sake ya kutaja. God is so much willing kutusababisha tukuwe na kile kibali katika maisha yetu. Mwathani arogocwo. So favor, wakati ambapo Mungu amefanya uwe na favor juu yako, au unapata kwamba kuna promotions, yani hata kama ni mahali pale kazini, hata ukiangalia ni nini kimekuqualify, unapata kwamba hata huwezi kuelezea. Ukiangalia katika maandiko watu kama Joseph, maana favor ya Mungu ilikuwa juu yake, ameuzwa kwa nchi ya Misri akiwa mtumwa mahali pale, lakini kwa sababu ya kibali cha Mungu kuwa juu yake, ana encounter hii ambayo ninakueleza, supernatural promotion, akainuka mpaka kiwango cha kwamba akawa second in command, na alikuwa ameuzwa akiwa mtumwa. Kibali cha Mungu kikamuinua, kikamuinua, kikamuinua. Na wapendwa, ninaweza kuwa advise, tamani kuwa na kibali cha Mungu. Ukiwa na kibali cha Mungu hakuna mahali huwezi ingia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Wĩrirĩrie kũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka, maana kile ambacho kinasababisha watu wengi labda kustruggle hapa na pale ni kwa sababu hawana kile kibali. Angalia watu kama Joseph, vile anasema mtu huyu ni mtumwa kila mahali akienda, mpaka gerezani, na kwanza ni nchi ya utumwa. Hata gerezani anaenda na anafanyika kiongozi wa watu wenye wamefungwa jela, na ni foreigner, mtu mwenye sio nchi yake, but because the favor of God was upon him, anapata zile supernatural promotions, anainuliwa tu kuinuliwa. Hata wenye kumuinua wakiulizwa ni nini kimesababisha, hawezi kuelezea ni nini hasa. Watu kama Esther na kina Mordekai wako bado katika nchi ya utumwa. Mordekai anatolewa kwa gate, maana alikuwa watchman kwa gate, naye pia akainuliwa pale. Ukisoma kitabu cha Esther mwisho mwisho, verse za mwisho inasema kwamba naye Mordekai akawa ameinuliwa kutoka kwa gate akawa ndio second in command katika ile nchi. Haleluya! Kwa sababu kibali cha Bwana kilikuwa juu yake, na hiyo ni jambo moja ambalo maandiko ambacho favor inafanya katika maisha yetu. Jambo la pili ambayo favor inafanya kwa maisha ya mtu ni kwamba favor inakupatia winning, you win unfought battles. Yaani unashinda vita ambazo wewe mwenyewe hujapigana. Ũngĩkorwo wĩna gwĩtĩkĩrĩka, in fact kama kuna mtu yeyote ataingia kwenye vita na mtu mwenye ako na kibali cha Mwenyezi Mungu, automatically unaweza kujua kwamba mwenye atalose hiyo battle, huyu mwenye favor hawezi kupoteza vita yoyote. Kĩrĩa Ngai ekaga harĩ mũndũ ũrĩa wĩna favor, na Macharia arĩ ahurũke hau arĩ, kĩrĩa gĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na atarĩ na wakati ambapo mtu ako na favor na kuna vita ambazo zinaendelea, Mungu anapigana vita zako, anakuletea kitu kinaitwa ushindi without wewe kustruggle. Haleluya! Sio kila vita unapigana. Ukiwa mtu mwenye kibali cha Mungu kiko juu yako, unapata kwamba vita zako Mungu anakupigania, unashindwa tu. Sijui kama tunaweza na Mungu anakulinda na vita zingine za maybe you can look at this scripture in the book of Psalms chapter 5 verse 12, Zaburi 5 mstari wa 12. Biblia yasema ya kwamba Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. In English, for you Lord will bless the righteous, with favor you will compass him as with a shield. Mwandishi wa Zaburi hii anasema kwamba ewe Mungu, kwa sababu utatumia kibali chako kama ngao kumlinda na kumzuilia yule ambaye ni mwenye haki. Kuna vita zingine wapendwa, na Mungu najua kwamba ametuhurumia. Amekuwa wakati mwingine akiangalia naona huyu ameng'eng'ana, amepigana vita hii na mwishowe bado anaipoteza. Lakini kama kuna vita unaweza kuishinda kwa urahisi, ni wakati ambapo kibali cha Bwana kiko juu yako. Gũtirĩ mũndũ ũkarũa na mũndũ wĩna favor atorie mũndũ wĩna favor. Haleluya. Kwa hivyo tutamani kibali cha Bwana kiwe juu yetu. The moment favor ya Mungu itakuwa juu yako, hata ukijipata kwa vita, wewe unajua obvious, hii vita bora mimi nitabaki upande ule wa ushindi. There is no day you will ever lose a battle as long as the favor of God is upon you in Jesus' name. May God grant us favor. Italeta wepesi katika maisha yetu, na Mungu wetu ni mwaminifu. Unapata kwamba na favor, unajua kuna siku wale wanajua Nakuru, Huduma Center inakuwa na watu wengi sana sana. So kuna siku nilikuwa nimeenda pale kushughulikia sijui ni license ama watu ama ni passport. Nikiwa ile laini unapanga, inafika pale, unapiga kona tena inakuja, inapiga kona tena inarudi. Sasa wakati mmoja nikaenda pale, nikawa kwamba mimi ndio niko mwisho wa laini. Na nikiangalia ile laini mbele yangu kulikuwa na watu kama 600, 700. Na unajua kwa mlango unaangaliwa kwanza ID nini, alafu unaulizwa unaenda wapi. Kwa hivyo kabla watu 600 wapitwe ndio na mimi nifikiwe na niko pale hivyo kwa gate. I mean, tumeenda laini imepiga kona, imepiga tena imerudi, tena imeugua, inakaa ni kama nyoka mrefu. So mimi nikiwa tu pale nyuma napiga mahesabu nasema sasa hapa, na nilikuwa nimeenda mapema. Ni sasa by saa 3 nilikuwa kwa laini. Sasa mimi nikiangalia hivi nilikuwa naona hapa nikihudumiwa mapema sana ni saa 8 saa 9 hapo. Lakini niko tu pale nyuma, na watu wengine bado wakuja nyuma yangu. Sasa laini ikaendelea kurefuka. Huduma Center wale wanasimamia hapo sio soja za kawaida, ni wanajeshi na wale watu pia wa matupu nyekundu. Nikaona askari ametoka huko nyuma akakuja mpaka mahali niko, akaniuliza kwanza, akaniita boss, boss unaenda pande gani? Nikamwambia shida yangu, akaniambia okay, nifuate. So nikaenda nikamfuata. Kufika kwa mlango akaniambia enda counter number 7 na useme ni ofisa fulani amekutuma. Nikaenda na nikahudumiwa na nikakuja nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo kibali cha Mungu kiko juu yako, Mungu hata utashangaa ni nini kimeangaliwa, ni nini na si kwa official, si kwa nimevaa suti na tai, nilikuwa tu nimevaa casual tu. Bwana asifiwe. Unajua kama kuna suti unasema labda huyu ameona kasuti ndio amesema, ama ameona hii kisweta yangu kinakaa ndio sababu. Lakini wakati kibali cha Mungu kiko juu yako, can you imagine about Mary? Nini kilionekana juu yake mpaka malaika anamwambia kwamba you are a highly favored woman, ya kwamba mbinguni imependezwa kukuchagua wewe kuwa ndio mama wa Yesu utakayemzaa Mesia. Mambo ambayo Mungu, kibali cha Mungu kikiwa juu yako, unaselektiwa katikati ya wengi, inaweza hata wewe ukiulizwa ni nini kimefanyika ndio ifaulu hivyo, unaona kwamba hata huwezi kuelezea. Amen. Situtamani kibali. Favor qualifies you where you are not qualified. Na mimi natamania Mungu atuzungumzie, tutamani hiki kibali cha Mungu kiwe juu yetu. Haleluya. Mtu mwenye kibali, unajua kuna watu wanang'ang'ana kutafuta uongozi, si ndio? Eti kwa. Lakini mtu mwenye kibali unachaguliwa tu, yani jina kutumia ovyo ovyo ni vibaya, lakini yani unachaguliwa tu hivi hivi tu, unachaguliwa hata mali wakati mwingine. Juzi elder nimepokea simu naambiwa kwamba nikapatia barua kutoka kwa ofisi kutoka county ya masomo ati nimechaguliwa position fulani kusimamia ile fulani kwa masomo. Sasa hata unashangaa nani alipatiana jina lako liende huko ndio uchaguliwe, hata hauna mambo yoyote kuhusiana na mambo ya elimu. Wakati ambapo kibali cha Bwana kiko juu yako, Kinaongea kwa sababu kwa niaba yako huko mbele. Bwana awapitie kibali chake kiwe juu yenu. And tutaondokewa na ile kustruggle in the name of Jesus Christ. Na jambo lingine ambalo kibali kinafanya ni kwamba kibali kinakupatia supernatural provision. Provision ni kwamba kuria kwina wagi, mahali ambapo kuna ukosefu, unapata kwamba yani wewe Mungu anakutengenezea tu njia, hakuna kukosa, hakuna kustrain vile. Na hata ukienda kama kukosa kidogo, Mungu anatengeneza njia. Unapata kwamba kuna njia tu wewe hauwezi kuelezea, sio mshahara wako, sio malipo, sio mauzo umekuwa nayo, lakini unapata ya kwamba uko na abundance throughout. Haleluya! Kibali ni kitu kizuri sana, na kama Mungu akituruhusu tupate kibali chake kiwe juu yetu, tunaweza kuwa watu ambao wamebarikiwa. So kwa sababu ningependa kumalizia na kueleza na jambo lingine ambalo linatusababisha now in, Biblia inasema ukitaka kuangalia kuhusu the supernatural provision, unaweza soma Exodus chapter 3 verse 21 ambayo inasema ya kwamba watu wenye kibali cha Mungu hawatawahi kuwa empty handed. Hawatakuwa empty handed. Kama uko na kibali cha Bwana, you will never go empty handed in Jesus name. Something else that the favor of God brings. Kibali cha Mungu kinakuja na influence na heshima fulani. Kama uko na kibali, watu wanakuheshimu tu hata bila, unajua kuna watu wanaweza kujitetea waheshimiwe, lakini mtu mwenye kibali cha Mungu juu yake, watu wanakuheshimu tu automatically. Mwathani arogocwo. Nani hapendi kuheshimiwa? Si kila mtu anapenda? Kila mtu anapenda kuheshimiwa. Kwa hivyo kitu ambacho Mungu anaweka ndani yetu ni na ili tuweze kupata ile heshima na kuwa na influence ya kwamba una uwezo wa watu kadhaa waweze kufuata, ama unaweza kusema kitu na watu wasikie. Hata katika mikutano kuna watu wenye kibali, yaani mtu akisema kitu katika ule mkutano unasikia watu wote wanaenda na hiyo point. In fact, ukitaka kuachieve mambo mengi hata kama ni kanisani na wapi na wapi, hatuwezi kutumia mtu mwenye hana kibali mbele ya watu. Ati hata akuja kuuzia watu idea ama mawazo ama aeleze watu tunafikiria kufanya hivi na hivi na hivi, wakati ambapo hatuna ama tunaelekezwa na mtu mwenye bila kibali, atakuwa hata unaambia watu jambo nzuri na watu wanakuchapa, wanakupinga. So Mungu atusaidie tutamani kupata hiki kibali chake Mwenyezi Mungu, na kuna mambo faida nyingine nyingi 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 sana. Yaani milango huwa inafunguka tu, milango inafunguka tu. Where people are struggling, Bwana Yesu asifiwe. Mahali watu wana struggle kufika, mtu mwenye kibali anakuwa ya kwamba anaingia kwa upesi tu, kwa upesi tu, kwa upesi tu. Wakati ambapo kibali cha Bwana kiko juu yako, unapata hata milango mingine inakufungukia tu, ile hata hautarajii, unasikia kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika. May it please our heavenly God to grant us favor in Jesus name. Ukiwa na kibali, in fact watu hata ukisema mambo haina value, watu wanasikia unasema tu vizuri. Unaweza uweze kireka. Hata kama hauongei sense, unasema kitu na watu unaona wanakupigia makofi. Na ndio dogo wewe na kuleole. Yaani hakuna kitu ya maana sana umesema. Kibali cha Bwana kina convince ya kwamba that's a point to be applauded. Huyu mtu amesema hata salamu tu ukisalimia watu hivi wanakupigia makofi na ni salamu unawasalimia. Sisi tutamani kibali. Kama una kibali unasalimia watu mpaka hawasalimiki. Na hata unajaribu kuwabembeleza, niko na zawadi zenu nini nini, hata hawataki. Haleluya. Tugee na gwĩtĩkĩrĩka, kwa sababu tukipata kibali mambo mengi sana, kuna divine promotion kama vile tumesema, supernatural promotions, unatukia tu, hakuna kustruggle. Anyway, so ni mambo gani ambayo yanatupatia favor? Ili nimalize, sikupenda kuchukua muda mrefu. Mambo ambayo yanatuletea kibali, jambo la kwanza, righteousness.
Okay, si lazima uwe na mambo haya yote, lakini kibali hakikuji bure. Kama kingekuwa kinakuja bure kama wokovu, sisi wote ambao tumeokolewa tungekuwa na kibali. Lakini sijui kama tunakubaliana ya kwamba kuna Wakristo ambao kweli kabisa wameokoka, lakini kibali cha Mungu hakiko juu yao. Is that true? Kuna wengi sana ambao ni kweli wameokoka, wanaomba, wanamtafuta Mungu, lakini kibali cha Bwana hakiko juu yao. Sijui kama umewahi kwa soko, unaona mtu ambaye amekuja na matunda iko fresh, mboga ziko fresh, kila kitu, yani na vitu zinakaa maridadi na wanaziweka kwa soko, yeye ameweka hapa. Mwingine anakuja na zingine hazikai vizuri, hazikai vizuri, na unapata kwamba hizi hazikai vizuri, zimechakaa, zimechoma na jua, zimeenda zote, huyu ako na fresh, zimebaki tu pale, kwa sababu huyu mwenye hana fresh. By the way, kama hata unauza makaa na kibali cha Bwana, hata kuna mtu aliimba hiyo hivyo akasema, wakati ambapo hata kama uko na gari ya matatu na ni mzee, ikiingia stage watu wanakataa kuingia ile inaitwa nganya, na vijana wanakataa kuingia hiyo, wanaingia hiyo yenye iko na favor. Hata kama inaenda imeinama hivi, watu watakuwa wamesema gari iko leo, gari yetu imefika, na wanaingia hiyo yenye inakaa hivyo, wanaacha hii ambayo ni mpya yenye haina favor, lakini hii mzee yenye favor. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani favor kwa sababu inatupigania, yani ina attract mambo yote mazuri upande wetu, na favor ndio kitu ambacho tunahitaji. Na ukiwa na kibali cha Bwana juu yako, kuna mtu anasema kwamba hata kama unauzanga makaa na makaa yako hata ukiweka kwa jiko iko na moshi inazimazima, na kuna mwingine anauza makaa ya mithandũkũ na hiyo na ingine ya andũ marĩonaga makara ma ng'ania mambo mega, watu watatoka mbali wakujie makaa yako kwa sababu kuna kibali cha Bwana juu yako. Haleluya. So jambo la kwanza ni hilo ambalo tumesema, righteousness inaleta favor. Ukiangalia mtu kama Noah, you can read in the book of Genesis chapter 6 verse 8 to 9. Kwa sababu ya muda labda unaweza kwenda kusoma. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana ama Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana, maana alikuwa mwenye haki kuliko wote walioishi ulimwenguni. He was righteous than any man who lived here on earth. Kwa hivyo tunapokuwa na ule utaua, sio utakatifu, righteousness I think ni utaua, ule usafi, udheru, na hiyo tunapokuwa nayo ni one of the keys ambazo zinatumika kuleta kibali katika maisha yetu. Ukiangalia mtu kama Noah, it's a good example ya vile ambavyo but Noah found favor in the eyes of the Lord. Noah was a righteous man, blameless in his generation. Katika kizazi chake alikuwa mtu mwenye yeye ni mtaua. Watu wengine wanafuata njia mbaya, lakini yeye akakaa kwa njia ya haki, akakaa kumpendeza Mungu. So hata kwa vijana wetu, if you want to gain this favor, hakikisha kwamba wakati watu wengine wanaenda south, wakati vijana wengine wote wamepotelea katika mambo ya ulimwengu, unapokaa kwa upande wa Mungu, hakika ni kwamba kibali cha Bwana kitakuwa juu yako. Na jambo lingine ambalo lina attract favor katika maisha ya mtu ni obedience. Kuwa mtiifu, kutii neno la Mungu na kutii mamlaka, the spiritual authority iliyo juu yako. Ukiangalia mtu kama Genesis chapter 22 verse 15 kuendelea, ukiangalia mtu kama Abraham, Ibrahimu wakati ambapo aliambiwa na Mungu ya kwamba amtolee dhabihu ambayo ilikuwa ni mtoto wake, na akakubali kutoa mtoto wake. Biblia inasema kwamba akapata kibali machoni pa Bwana na Mungu akamweleza kwamba atamfanya kuwa baba katika ulimwengu mzima. So akamwahidia vizazi ambazo zitakuja kuwa vingi sana kama mchanga ama kama nyota za kule angani. Kwa hivyo tunapokuwa watiifu, obedience pia ni jambo lingine ambalo lina attract favor. Na something else ambazo linalete ni ukikuwa mtu mzuri kwa watu. That's another key. Huwezi kupata kibali na wewe ni mũndũ mũũru kũrĩ andũ, yaani uko tu mtu mbaya kwa watu. Hakuna siku hayo mambo mawili hayawezi kuvana kutoshana, kwa sababu Mungu hawezi kukuaminia kibali chake Ilhali, hebu ukiangalia mtu kama Mordekai, Biblia inasema kwamba ukisoma the last verses ya kwamba kwa sababu Mordekai alionyesha concern na kizazi chake cha Wayahudi, Bwana akampatia kibali. Maana alipojua kwamba kibali chake, I mean, kizazi chake na uzao ule wa Wayahudi walipokuwa katika the district of Susa, Biblia inasema kwamba alipojua kwamba wamepangiwa kuuawa, alichukua hatua, akaongea na Esther, akaambia Esther, kumepangwa hivi na hivi na hivi, na usipochukua hatua taifa lote ama uzao wote wa Wayahudi utaangamia katika hii district. Na ndipo Esther akachukua nafasi akawaambia, nendeni mfunge kwa sababu yangu, na nitaenda mbele ya mfalme na nitamuongelesha, na ili tuweze at least kuona kama tutaweza kuokolewa. Kwa hivyo alipoonyesha ile concern na kizazi kile chake na taifa na jamii hii ya Uyahudi, Mungu akapendezwa sana na hiyo concern na akaachilia kibali chake juu ya Mordekai, na eventually Mordekai akakuja akainuliwa, akapata kibali, akainuliwa. Nikakwambia unapopata kibali unapata divine promotion. Hebu soma katika maandiko, yeyote mwenye utapata, Biblia inasema ya kwamba and the favor of God was with so and so. Unapopata kwamba kibali cha Mungu kilikuwa juu ya fulani, maisha huyu mtu mwenye alipata kibali hayakubakia sawa tena. Anyone who got God's favor alikuwa na promotion ambayo huwezi kuelezea alipitia wapi. The way you can become second in command. Unajua hiyo ni kusema deputy president ni kama Kindiki, kutoka kwa watchman wa gate ukuwe second in command katika taifa la Kenya. Hakuna masomo, hakuna nini, hata wewe si mzaliwa wa pale, lakini umefanyika second in command. You cannot be able to explain the strategy through which yule alitumia ili ku raise to that point. Kibali cha Mungu kinapokuja kinakuweka mahali pengine, hata ukijiona pale unashangaa. Ukiulizwa na mtu, hebu tupatie historia ulifika hapa namna gani, hauwezi kuelezea. When the favor of God is upon you, utaenda hata kwa spidi nyingine ambayo watu watashangaa umefika hapo namna gani. Mwathani arogocwo. Tunatamani kibali. So kuna hiyo obedience, kuna hiyo pia tumesema walking in integrity. Integrity ni kukuwa mtu mzuri, yani mũndũ ũraikara wega, mtu ambaye pia ona ũrĩa ũreiga, vile unaongea na watu, wewe ni mtu tu ambaye hata unaheshimu watu, na as a fair return Mungu atahakikisha kwamba pia naye watu wanakuheshimu, unapendeka, na hata unaweza pata kwamba watu wakiulizwa. Kuna siku ni huwa naeleza kwamba nilikuwa the college president wakati nikiwa Bible school, na kulingana na regulations na rules za pale shuleni ni kwamba unafaa tu kuwa appointed as college president ukiwa third year. Mimi nilichaguliwa nikiwa second year. Mwathani arogocwo. Hizi ma example ni nyingi zinaboa sasa. Sasa acha tu hiyo ingine nitatoa ya watu wengine tofauti. Nisiache tu. Yaani hata unajua tulienda tumeitwa sasa college mzima, wasema sasa ile administration iliyokuweko imetoka, tunataka sasa kuwasomea vile ambavyo shule imeappoint. Na tunaanza na ile kiti ambacho ni cha juu sana. Na sasa hata utarajia ati jina lako litatajwa mahali, na nasikia ni jina lako linasomwa. Kuna dada hapo hapa, sasa ndio nitoke kwangu niache kushinda nikisema zangu. Alitolea ushuhuda wa vile pia naye alipata ameappointiwa mahali hakuwa na matarajio. Yaani anaambiwa, anaenda kuangalia kwa majina ya watu wenye wamechaguliwa mahali pengine na mahali pazuri, mahali pa juu. Anaenda anapata ya kwamba yeye alikuwa anaenda hata atarajia kwamba anaweza kuwa jina lake liko mahali pale. Lakini kufika anapata ya kwamba she was among wale ambao walikuwa appointed. Anashtuka kupata jina lake liko mahali pale. Hivyo ndivyo favor ina, yani inakuchukua, inapenya mahali ambapo hata huwezi kujua utafika pale namna gani. Favor inakuweka pale mahali pa juu sana. May we receive favor in Jesus name. Na wewe kuwa mtu mzuri na watu. Usiwe mtu mbaya ati sasa Mungu akikuinua mahali pale sasa kama Joseph. Unaona sasa Joseph kama angeinuliwa, kama angekuwa mtu mbaya, kuinuliwa tu hivi angesema leteni brothers wangu wote wenye waliniweka kwa shimo na awafungiwe. Arudi aseme wapi yule bibi ya Potifa aliniwekelea kwamba nilikuwa nataka kumbaka, ako wapi na yeye? Achukuliwe afungwe. Sasa Na hiyo mambo yote ya kujilipishia kisasi. Kuna mtu mwenye kibali, maana Mungu atakuinua sana akiachilia kibali juu yako. Please, may you expect this. Wakati ambapo Mungu anaachilia kibali, hata kama ni kuanzia leo, kuanzia kesho unakuwa mtu mwingine tofauti. Ndukereherie kũrĩ arĩa makũnyararire hĩndĩ ĩrĩa warĩ thĩ, maana kibali kikikuja hakitakuacha mahali ambapo ulikuwa. Haleluya! Na kuna watu mimi naona ni kama hawataki kibali, hawajaelewa utamu na uzuri wa kibali. Unaendanga tu mahali, the favor of God is going to come upon us. Qualification nyingine ambayo inafungua kibali cha Mungu ni humility, unyenyekevu. Unyenyekevu. Na unyenyekevu pia unaonyeshwa na moyo ambao unakaa mara, mara kwa mara ukitubu. Look at people like David. David alikuwa ni mtu mwenye humility, alikuwa na unyenyekevu. Anajua kabisa Saul, King Saul anamtafuta kumuua, lakini yaani aliishi tu kwa unyenyekevu kwake. Na hata wakati ambapo angefanya jambo lolote mbaya mbele za Mungu, moyo wa Daudi saa zote ulikuwa unakaa akitubu, kumwambia Mungu nisamehe, nisamehe. Na kwa sababu ya ule moyo, hata Mungu anamtolea ushuhuda anasema kwamba wakati anataka kuondoa Saul kwenye kingdom, akasema kwamba nimepata mtu who is after my own heart. Ati nĩnyonete mũndũ wĩna ngoro ta yakwa. Mungu anasema hivyo kwa sababu ni mtu mwenye unyenyekevu. Unaona kama uko na kiburi, mtiende. Unaona kama uko na kiburi na kujiinua, hii kitu tunasema tunaongelea inaitwa favor. Usiingoje mahali popote karibu na wewe. Usahau wakati tulisahau tukiwa na miaka 1.5, 2, kuna kitu ulisahau na umesahau kabisa, si ndio? Sasa kama umeinuliwa ama kama ni mtu wa kujiinua na mwenye kibali na mwenye kiburi, kitu hiki kinaitwa kibali, usahau vile ulisahau hiyo. Uisahau kabisa, haitawahi kuja karibu na wewe. Haitawahi. Mtu wa kujiinua, kujipiga kifua, kuoppress wale wengine, kibali cha Mungu utatafuta watu wajaribu kujaribu kupendeka. Saul alijaribu kuvuta watu upande wake, wanamkataa, watu wanarudi kwa Daudi, na bado Daudi hata hajakuwa mfalme. Na vita vyako vitakuwa vyepesi sana ukiwa na kibali. Yaani unakaa tu unangoja Mungu apigane apigane, wewe unangojea ushindi uletewe hapa, hauende kupigana. Njia nyingine ni kumaliza, ninamaliza. Tumesema humility and humbleness, tumesema na hii haya mambo yote yako na maandiko. So ukitaka hiyo ya Daudi soma First Samuel from chapter 13, chapter 13 kuanzia verse 14 ukiendelea, ama hata unaweza kuipata bado kwa Matendo ya Mitume in the book of Acts, Acts chapter 13 verse 22. Unasema Mungu akisema, unapata Mungu akisema kwamba I have found in David the son of Jesse a man after my own heart who will do all my will. Mtu kama Mary ambaye tunapata kwamba alipata kuwa mama wa Yesu, kile ambacho kilisababisha ni alikaa maisha ya usafi na pia alikuwa mnyenyekevu sana, alikuwa mwenye kusikia kila njia ambayo anaelekezwa na Mungu kupitia malaika wake. Njia nyingine ambayo ziko nyingi, lakini wacha nimalizie na hizi mbili. Njia nyingine ambayo unaweza kupata favor ni through association na mtu mwenye unaona ako na kibali. Unaweza kutap kibali, unaweza tap favor. Juzi nilikuwa nafundisha Bible study kuhusu understanding and dealing with demons. Na nikaeleza wapendwa, kuna watu ambao wanafunga siku nyingi ndio Mungu awapatie kile at least neema ya kukemea mapepo na inaenda. Kwa jamani, kila mtu anafukuzanga inaenda. Si wana wasikia walikuwa Wathena rogosho. Si walikuwa na walijaribu kufukuza mapepo ikataa. So Nikaeleza kwamba kuna wengine ambao wamelipa gharama kubwa sana ili Mungu awapatie neema na kibali ya kwamba wanaweza kukemea maroho zingine na ziondoke. Na nikaeleza kwamba kama, for instance, kama mchungaji wako ako na ile neema na Mungu amempatia ile kibali, ile gharama ambayo yeye alilipa, wewe hufai kulipa gharama kama ile. Kuna kitu kinaitwa tapping, kutap ile anointing, kutap ile neema, kutap ile grace. Kwa hivyo ukinotice ya kwamba wale ambao ukirealize kuna kibali, kuna mtu mwenye ako na kibali, kuna vile unaweza kuassociate na yeye na automatically kibali cha Bwana juu ya kwamba pia na wewe unatembea katika kibali. Hiyo naona ni kama hamjaelewa.
Niĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, ũgũtabu atĩ ngwĩka atĩa nĩgetha tabu kaũndũ ũcio?
Haya, ninakuja hapo. Sasa naona sasa maswali ikianza kuja, unajua sasa watu wameanza kuelewa. Mtu mwenye ako na kibali, mahali ambapo ukiangalia mtu kama hata tuseme Joseph mwenyewe, mwenye nimesema alikuwa na kibali cha Mungu. Biblia inasema kwamba alipoingia kwa nyumba ya Potifa, Mungu alipatia Potifa success. Mambo yote yakaanza kunawiri mpaka Potifa akayaondokea, yakaanza tu kuendelea tu vizuri mpaka hakuwa na manage kitu chochote kwa nyumba yake, aliachia Joseph kila kitu. Na angalia mtu kama Jacob alipokuwa kwa mjomba yake Laban. Laban alienda kuuliza miungu yake, akauliza hii miungu, kwa nini mali yangu inaongezeka hivi? Kondoo, ng'ombe, mifugo, kwa nini? Where is all this success coming from? Na akaeleza na hiyo miungu, una succeed kwa sababu ya huyu mtu anaitwa Jacob kuwa kwa nyumba yako. Naye akakuja akamwambia Jacob, nimejua through divination, ama miungu yangu imeniambia ati ninafaulu kwa sababu wewe uko katika nyumba yangu. Amen. Na unajua wakati huyu mtu alitoka huko kwa Laban, baraka za Laban na majina yake, hapo ndio tunasikia sasa mwisho mwisho wake kutajwa. So jinsi ambavyo unapata hili kwa sababu serving ile grace, serving the grace, ama that is kunyenyekea kwa ile grace na kuiheshimu ile grace. Tunasema, tunafundishwa mara nyingi ya kwamba ile neema ambayo hausubmit chini yake, hiyo that's a hard one, hiyo sio kila mtu ataweza kuielewa. Lakini kila neema ambayo hauwezi kunyenyekea chini yake, hiyo neema haiwezi kukuhudumia. The grace you cannot serve will never serve you. So una serve kile kibali cha kilocate tu mtu mwenye yako na neema. Unaweza hata wakati mwingine kuombewa na kutangaziwa zile declarations zinapofanyika. Unasikia mara nyingi ya kwamba kuna mambo ya commissioning. Yesu alisema, akaambia wanafunzi wake, nimepokea kutoka kwa Baba kile mimi nimewapatia nyinyi. So kwa sababu walikuwa na Yesu throughout wale wanafunzi, na kwa njia hiyo wakaendelea wakitap. So you tap through serving that grace, serving the vision ambayo iko na ile ule mtu mwenye ako na ile neema na kile kibali ambacho Mungu amewekelea juu yake. Tulio hamwe. Yes, jambo la mwisho ni kwamba unaweza kupata kibali kupitia kumwomba Mwenyezi Mungu, hata uende to an extra mile of fasting so that favor of God can be given to you. Ukisoma kitabu cha Esther chapter 4 from verse 16, anaambia Wayahudi, nendeni mfunge na muniombee ili nipate kibali machoni pa mfalme. And true to her words, walipoenda na wakachukua nafasi wakafunga. Esther alipoenda kwa mfalme, kulikuwa na mambo mawili: either akubalike kwa mfalme na aishi na matamanio yake yatimie, ama akose kibali auawe. So that was a matter of life and death. Kama unajua sasa kibali kilikuwa ni kwamba akipatiwa fimbo ya mfalme, kichwa cha ile staff ya mfalme ilikuwa ishara ya kwamba amepata kibali, amepata ile favor. So wakati Esther aliacha watu wakimwombea, wakafast for 3 days, kila mtu Myahudi kwa ile Israeli, I mean, kule Susa, wakawa wamemwombea. Alipofika mbele za mfalme, tayari kibali cha Bwana kilikuwa juu yake. Na mfalme akamuuliza kwamba Esther, sema ni nini unahitaji mbele yangu, hata ukisema nikupatie nusu ya ufalme wangu, Do you know what that means? Ni kama saizi uende kwa President Ruto aseme kwamba nataka tugawane Kenya, wewe uongoze nusu, niongoze nusu. Kama unataka hivyo, it is granted. So alimwambia kwamba whatever you want will be fulfilled. Lakini kwa sababu ilikuwa watu wameomba na wamefunga kwa sababu yake, because this is one way, it's another key ambayo unaweza kufungulia kibali cha Bwana juu ya maisha yako. May the favor of God locate us in Jesus name. Tunahitaji hiki kibali kwa sababu kuna mambo ambayo how comes ya kwamba unaenda na kila document una qualify kuingia mahali fulani, alafu unaambiwa kwamba hujakubalika, hujakubalika. Sijui kama umaiona mtu na ndakwira favor nĩ gũka yũkaga. Maana kuna wakati personally katika life mimi nimepitia ka rejection. And hii rejection is directly opposite ya kibali. Kama hakuna kibali, unaona watu wanakuja huko kwa stage. Kwa stage. Watu wanakuja wanabebwa wote na gari ijejaa, wewe unaambiwa usiingie kwa gari na unalipa, sio lift unaomba. Hiyo ni jambo la kawaida kweli? Si jambo la kawaida. Na kuna watu ambao mambo unapata watu wanaweza kubarikiwa, wabarikiwe, wabarikiwe, lakini kwa sababu kibali cha Bwana hakiko juu yako, wewe unabaki tu pale pale. Ama watu wanaambiwa tusikie maoni ya fulani, tusikie maoni ya fulani. Ikifika kwako wanaruka, wewe unarukwa, wanaenda kwa mwingine. Sasa unashindwa, ndamederoke, nimedharulika nini? Kuna mtu anasema, unajua wakati ule hata mimi nikiwa wakati ule nikiendelea rejections, kuna wakati na nilikuwa nimeokoka, na alikuwa honoku, kwanza nilikuwa nimeokoka vizuri sana. Lakini rejection ilikuwepo. Na niliwaeleza, nanunua vitu, nikaenda kwa kazi mahali mbali. Nanunua vitu nyumbani mpaka miwa. Unakuja unapata miwa na mikate imepewa punda. Ha? Yeah. Rejection ile itero. Rejection haina mchezo. Lakini wakati kibali kinakuja, kinafuta ile rejection yote. Nilieleza darasani kwa sababu kuna mambo fulani nilikuwa nachangia darasani. Nilikuwa nakaa darasani, hakuna mtu anataka kukaa karibu na wewe. Watu wote wanakuondokea, unakaa kwa desk, kwa ile siku hiyo ni desk, sio roka. Unakaa kwa desk peke yako, kila mtu amekuondokea. Hakuna mtu anataka kukaribia. But when the favor of God came, inaondoa ile rejection yote. Sasa nilikuwa nakuja, watu wameitwa kuombewa Roho Mtakatifu. Naona watu wote wamejaza, nimebakia tu peke yangu hapa. Hana shida, watu wanikatae, Mungu naye anikatae, kwani ndio wao? Wathani arogocwo. Mpaka karibu ifika mahali niseme hata mimi sasa kama Mungu watoto wamekataa na mimi nikataa, hata mimi nijitengenezea zangu kama mchungaji mwingine nilisikia alijitengenezea zake. Ndimi lugha. Andike leo ndekere kwa. Nimetokea mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hadi loko yodio we hauko. Na unajua sio jambo nzuri sana, haina raha ukitoka hapa peke yako na watu wote wamejazwa, watu hata watakuona wewe uko mwenye dhambi sana. So sometimes kama watu wote unaona wameanguka, hata unaangalia ni wapi utaanguka, unaanguka tu. Wakati ambapo kibali hakiko juu yako, unateseka sana, unaumia. Na wakisema ndimi, unasikiliza nini wanasema, unarudia tu pole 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 pole, ukienda hivi ama unaenda umefunga macho, watu wafikirie umejaa. Na gutire. Lakini baadaye kibali kilipokuja, at least Mungu ni mwaminifu, maana anapoleta kibali kila rejection inaondoka. Hallelujah. So kama kuna mtu ambaye amekuwa akiexperience rejection, wewe ni wa familia, wewe wa family, inasemekana kwamba kuna family gathering na hujakosea mtu na inasemekana wewe usiende. Ama unasikia wameitana, wanaenda kutembea mahali fulani. Wewe ni kusikia unasikia story, watu walikutana na wakapitisha mambo fulani, wewe ndio wale ho. Hiyo ni rejection. Na ni hatari, inaumiza moyo sana. But when the favor of God is upon you, hizo rejection zote zinaondoka. Na kibali kikuja, haikutendeki kwa familia yako peke yake. Hata watu unashangaa marafiki hawa wote wametoka wapi? Mpaka watu ambao haungechaguliwa nginya kaka by the way, nginya kuna watu wako kwa grupu za kina dada hapa. Mpaka leo nginya weka kampeni uthurwo riri mundu wa kuiga ikombe cia grupu.
Nafanya campaign, mutige thure ni muigagire. Na hata hiyo akupei. Tiga mbeca ikombe cia ngurubu. Ari mbeca no mũgeni ũkũrĩa ĩ. Ikombe cia ngurubu onacio matirawe, yani hauaminiwi hata vikombe za ngurubu ya kuweka. Lakini wakati kibali kinakuja juu yako, sasa unasikia unachaguliwa mpaka mahali kwingine, hata unasikianga ati ulichaguliwa mahali fulani, wewe ndio unataka kuongoza mahali pale. Sijameni, Mungu awabatize na kibali. Na tumesikia zile hatua zinahitajika ndio tuweze kupata kibali. Nimekwambia ukisimama mbele ya watu ukiwa na kibali, hata uongee, acha tu niseme, hata uongee nonsense, watu wanasikia umeongea vizuri sana. Wanasema, mũndũ ũcio nĩ mũteithie nĩ Ngai, amesaidiwa na Mungu. Kumbe ni kibali kinakutetea. Haleluya. Mimi natamani kuona mkitembea katika kibali. I'm very sincere kuona mkitembea katika kibali. Ya kwamba nikisikia fulani ameniambia, "Pastor, nimeitwa interview," ninajua that is guaranteed. Kwa sababu favor ya Mungu iko juu yake, kila interview ni lazima ukuwa unapita. Because the favor of God is upon you. Hallelujah. Mtu mwenye kibali hata yani favor inakuqualify mahali hata au qualify. May the Lord help us na tupatie neema ya kufanya vitu hizi zote vile Mungu ametueleza, ili kibali chake kiwe juu yetu. Hata tuteseke, hata tukae katika rejection. Sijui kama kuna mtu amewahi kupitia rejection ama ni mimi peke yangu, eh? Hey, elder, Mungu atusaidie na tuondokee. Yaani mpira yenye inachezwa na vijana wenzako ukigonga inachukuliwa ipanguzwe kwanza. Eh? Yaani nikumaanisha mguu yako ni chafu kuliko hiyo chini yenye mpira inapitia. Tondũ ndũrakĩgera mpira ndũrakĩgera thĩ. No nĩ kũrĩ Ngai. Sikuna Mungu. Akiachilia kibali juu yako, everywhere you've been struggling, zile struggles zinaondoka. Mtu mwenye kibali, kibali kina attract mpaka watu wakuu, wakubwa wakubwa, mpaka hata ukiangalia unashindwa, hey. Ndakuhoera Ngai akuhe kibali, na kuombea Mungu akupe kibali. Kibali kikikuja, struggle inakuwa history. Utakuwa ukizitoa kama ushuhuda, kama ushuhuda. Ati kuna mahali nilienda nika apply kazi. Yaani hata kama faili yako itawekwa huku chini ama katikati, kibali favor inaingia hapo katikati, inaichomoa, inawekelea hapa ya kwanza, sema this should be the first one. Favor will fight for you. I pray that the favor of God will be upon us in Jesus' name. Si uinamishe tu uso wako dakika moja, mwambie Mungu akusaidie kufanya mambo haya ambayo yanahitajika, na ili kibali chake kikaweza kuwa juu yako in the mighty name of Jesus. When the favor of God is upon you, there is no struggle. There will be divine provision, divine doors will be opening in a miraculous way. Unapata invitations za mahali ambapo hata haukutarajia. May the Lord bless us with favor. Mazungumzo umekuwa ukiongea, wakati mwingine unanyamazishwa. Bwana akusaidie ya kwamba mazungumzo yetu kuanzia saizi na kuendelea, kibali chake kitakuwa juu yetu in the mighty name of Jesus. Tunaomba kibali chako Bwana. We desire that, Father Lord, you will release your favor upon us in Jesus' name. Oh Jehovah, tunaomba kibali chako. We pray for your favor in Jesus' name. May I can be given my key in the name of Jesus. We desire God's favor to be upon us. Kibali kwa wazee, kibali kwa kina mama, kibali kwa vijana, hata wale ambao wanaenda kutafuta makazi, hata wale ambao wanatufuatilia kule nje. Tunaomba kibali cha Bwana kikaweza kuwa juu yenu katika jina la Yesu. Mahali umesuffer rejection, the solution ya kualter that rejection is favor. The favor of God will come upon you. When it comes upon you, inaondoa kila rejection. So, Baba, ninaomba kibali chako, kibali chako, kibali chako. Baba, naomba kibali With God and with men. Tunatazamia hata Bwana ambao umewapatia kibali chako wakaweza kuongezeka katika kibali machoni pa wanadamu na machoni pako ewe Mwenyezi Mungu, ili habari yote ya kukatalika isiwe sehemu yao, katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.